Hayo ilikuwa tu ni matangazo kabla ya habari. Hai. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20. Haleluya. Mstari wa 32. Biblia inasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Narudia. Nasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Ukisoma kwenye tafsiri ya neno inasema sasa nawakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema. Sema neno. Sema neno. Sema sasa nawakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema yake linaloweza kuwajenga. Sema kuwajenga. Au sema hivi, kunijenga. Unaona? Sema linaloweza kuwajenga na kuwapa ninyi urithi miongoni mwa wote ambao wametakaswa. Haleluya. Hayo yalikuwa ni maneno au ni maombi ambayo leo hii tunayapokea sisi kama kanisa, na kuna vitu vya kuelewa hapa kuvishikilia. Nasema na wakabidhi kwa Mungu. Hakuwakabidhi kwa mtu fulani. Hakuwakabidhi kwa kiongozi fulani. Hakuwakabidhi kwenye taasisi fulani. Aliwakabidhi kwa Mungu. Kwa Mungu alafu na kwa neno. Ukiona imeongelewa hivyo inamaanisha usichukue kimoja ukaacha kimoja, au usichukue mmoja ukaacha mmoja. Ukisema kimoja inamaanisha kitu. Inamaanisha usichukue Mungu ukaacha neno la neema yake. Ni hatari. Au usichukue neno la neema yake afu ukaacha Mungu. Sema kwa Mungu na kwa neno la neema yake, kwa neno ambalo hilo neno linaloweza kuwajenga. Sema kujenga. Yes. Sema hilo neno linaweza kuwajenga na kuwapa ninyi urithi. Hilo neno linakujenga na kukupa urithi. Watu wa Mungu, kuna kitu kimoja, kwa sababu ya watu kwenda kanisani mara kwa mara, kuwepo kanisani kwa miaka kadhaa au kwa miezi kadhaa, kuna tendency ya kusahau uzito wa neno la Mungu au uzito wa mambo ya Mungu. Lakini leo natamani tujikumbushe au tukumbushwe na neno la Mungu kwamba sisi tumekabidhiwa kwa Mungu na kwa neno ambalo hilo neno lina uwezo wa kutujenga.
Tukizungumzia kujenga, ili jengo hapa lilivyo lipo kwa sababu kuna msingi hapa chini, si ndio? Hata kama mtu hajasomea mambo ya uinjinia, ili jengo liko hapa kwa sababu kuna msingi huko hapa chini, na ule msingi ndio uliosababisha kupandisha jengo la namna hii. Haleluya, haleluya. Sasa tumekabidhiwa kwa Mungu na kwa neno la neema, ambalo neno lina uwezo wa kutujenga sisi. Kwa namna gani jengo linaweza kwenda juu inategemea na msingi umeenda chini kiasi gani. Si tunaelewa? Na tunajua sisi wote kabisa kwamba huwezi ukarenovate msingi. Unaweza ukarenovate jengo, lakini msingi huwezi ukasema sasa niko na renovate msingi. Hamna. Hamnaga renovation ya msingi. Na Biblia inasema katika Zaburi ya 11 mstari wa 3 inasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Haleluya. Huo msingi kama umeharibika mwenye yake atafanya nini? So tumekabidhiwa kwa Mungu na kwa neno la neema yake. Excuse me. Sisi tumekabidhiwa kwa neno ambalo hilo neno lina uwezo wa kusababisha how high can we go? How beautiful can it be? How glorious can it? Inawezaje ikawa ya utukufu kiasi gani? Inawezaje ikaenda juu kiasi gani? Inawezaje ikawa imara kiasi gani? Hilo neno tumekabidhiwa kwa hilo. It's up to us. Ni juu yetu sisi. Hilo neno linaweza kutujenga na kutupa sisi urithi. Kuna vitu ambavyo Mungu amevifanya tayari viko kwa ajili yetu. Hilo neno linatupa, linatu ensure, linatupa uhakikisho wa kwamba tunaimarishwa na kuweza kuacquire, kuweza kuvichukua vile vitu vyote ambavyo vinatuhusu sisi. Haleluya. Sisi unaelewa mtu wa Mungu kwamba hili neno au haya maneno sio kitu cha kuchukulia tu. Hebu tufungue kitabu cha Petro, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16. Don't worry, utaelewa na Bwana atafanya jambo. Haleluya. Petro sura ya pili, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema hivi: maana hatukufuata hadithi zilizotungwa. Jambo la kwanza unatakiwa kujua kwamba neno la Mungu sio hadithi iliyotungwa vizuri. Ukikaa inavyokusikilizisha kweli unaweza ukasikiliza kama hadithi, lakini ile neno ni kwa watoto tu ndio unaweza ukawahadithia hadithi. Basi alikuwepo malaika anaitwa Gabrieli, wanasikiliza wanakuwa excited. Kwa sisi tuliokuwa tumeimarishwa, tuliokuwa tumekuzwa, sio hadithi tu zilizotungwa vizuri. Si unaelewa mtu wa Mungu? Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Ili neno la Mungu sio werevu. Na usije ukadanganyika. Kuna watu wanasemaga siku hizi, Biblia tu si imeandikwa na mtu mweupe. Achana nao watu. Achana nao watu kabisa. Kwanza hawamjui Kristo. Kwa hiyo ukiwasikiliza ina maana umeruhusu we mwenyewe kupelekwa pembeni. Haleluya. Nasema hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake. Haleluya. Anasema hatukufuata Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu. Hilo ni neno ambalo tulipowafanya kuelewa kuhusiana na nguvu zake. Unawezaje kujulishwa nguvu za Bwana Yesu Kristo? Tunatakiwa tuelewe watu wa Mungu kwamba nguvu za Mungu una uwezo wa kuzisikia na una uwezo wa kuzigusa na kuziona, kwa sababu katika utendaji wake zinadhihirisha vitu, zinadhihirisha mambo. Haleluya! Ndio hilo neno la Mungu, sio hadithi zilizotungwa kwa werevu. Ukamsikia mtu anavyojua kuelezea afu ukaishia pale. No, hizo hadithi ambazo wengine wanadhani ni hadithi, sisi kwetu ni nguvu zilizodhihirishwa. Si unaelewa mtu wa Mungu? Ni nguvu zilizodhihirika za Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu neno la Mungu ni halisi, ni tangible, you can touch it, unaweza kuligrab. Kama ilivyo wokovu, wokovu ni kitu halisi, ni jambo halisia, kwa sababu hilo neno la Mungu nguvu yake inaonekanaje? Utaelewa. Ngoja nisome kwanza afu nitaelezea. Sema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi. Ili neno tulipowajulisha ni neno fulani hivi ukilitohoa linamaanisha tulipowafanya kuelewa, au tulipolitangaza, au tulipolidhihirisha, tulipolionyesha. Ukilitohoa kwenye ile tafsiri yake kwenye, yani ni sehemu ambayo inatangaza na kuonyesha. So tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake. Angalia, anasema bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Si ushaelewa? Walikuwa wameuona kabisa wao wenyewe, wameshuhudia ukuu wake, sio kwenye story. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu. Sema heshima na utukufu. Sema heshima na utukufu. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu. Unaona? Sema sauti. Hiyo heshima na utukufu aliipata alipopokea. Hii Biblia inasema alipoletewa, lakini usoma ya Kiingereza inasema alipopokea sauti. Alipopokea sauti iliyotoka katika utukufu mkuu. Oh my God. Hiyo sauti haikutokea sehemu tu. Hiyo sauti haikutokea sehemu ambayo haieleweki, ilitokea katika utukufu mkuu. Na hiyo sauti ilikuwa inasema hivi: huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa hii ilivyotokea hivi ni kama sisi tunavyosikia sauti ya neno la Mungu linavyokuja kwetu. Na hiyo sauti ya neno la Mungu iko designed, tutakavyoipokea inatupa heshima na nini? Na utukufu. Yeyote anaweza kupokea neno la Mungu lazima status yake ichange kama ataipokea hilo neno likienda kwenye moyo wake. Haleluya. Yesu alichange status immediately aliposikia sauti iliyotoka katika utukufu, sauti ya Mungu ikasema, huyu ndio mwanangu. Kwani Yesu alikuwa juu ya mwanangu, mtoto wa Mungu mpendwa? No, status ilichange immediately aliposikia. Immediately aliposikia tu neno la Mungu, status yake ikachange, akapokea heshima na utukufu. Oh my God. Kuna mtu story yake inabadilika sasa hivi anaposikia tu neno la Mungu. Kuna mtu mazingira yake sasa hivi anabadilishwa just because you hear the word of God, inakuja direct na unabadilishwa. Haleluya. Yaani mtu wa Mungu, nikutie moyo, Muda wote unasikia neno la Mungu, jua maisha yangu hayatabaki vile vile. Kuna kubadilishwa kwa state na estate itabadilika immediately. Eventually, if your state has changed, your estate will change also. Hallelujah. Kama wewe umebadilishwa, mazingira yako yanabadilishwa pia. Hauwezi ukakaa vile vile. Hauwezi ikawa kile vile vile namna ile ile. Kwa sababu neno la Mungu lina tendency, lina bring value, linaleta uthamani, linaleta umilele. Hilo neno lilitokea katika utukufu, katika sehemu tukufu. Anasema ilipoletwa kutoka katika utukufu mkuu, akasema huyu ni mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Mstari wa 18 anasema, na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima mtakatifu. Sasa hii sauti ilisikika mara mbili. Mara ya kwanza wakati inasikika hii sauti, kina Petro hawakuwepo. Ilisikika pale ambapo Yesu alipokuwa kaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji pale. Alipobatizwa tu alipotoka, Biblia inasema mbingu ikafunguka na ikasikika sauti. Ikasikika nini? Sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Alafu kukawa na confirmation tena kwa sauti ile sasa. This time wanafunzi wake wakasikia na wakaona. Sema, na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Walikuwa katika ule mlima unaitwa mlima wa mabadiliko au mlima wa kubadilishwa. Yesu alipokuwa akaenda pale, kukatokea utukufu mwingi sana. Haleluya. Ghafla realm ikachange kutoka kuwa mlima tu ikawa mlima mtakatifu. Kumbuka, unaposikia sauti ya Mungu, your environment ina change, mazingira yako lazima yabadilike. Haleluya. Haleluya. Tunaenda sehemu na kuna mtu atatoka na neno la Mungu ambalo litabadilisha kabisa, sio mtazamo tu, litabadilisha kabisa mazingira, litakupa majibu ya kile unacho, litabadilisha hata biashara yako, litabadilisha kila kitu around you. Haleluya. Sema, na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Sema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Haleluya. Mstari wa 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena au wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, hakuna mtu tu anayeleta neno la Mungu kwa sababu ana feel vizuri. I feel good to speak the word of God. Labda wapo, lakini yeyote ambaye ana uwezo wa kukaa akaalign, akamsikia Roho Mtakatifu, hakuna neno tu linalotoka. Lazima hilo neno linakuwa lina malengo na Mungu ametaka lifike kwa watu wake. Haleluya. Na hilo neno sio tu story, sio tu mtu alipokaa akasema, hebu ngoja niwaambie kitu gani, kitu kizuri. Kitu hiki kizuri kinakuja kwenu kama ifuatavyo. Anaanza kuwaambia. No, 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 no. Anasema hizi sio stories zilizotungwa kwa werevu. Hili ni neno la Mungu ambalo neno lina nguvu ya kubadilisha mazingira, lina nguvu ya kufika sehemu ambapo mkono wa mwanadamu hauwezi kufika. Haleluya. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 3, Waebrania 11 mstari wa 3, kuna sehemu tunaenda na Bwana Atalifikisha neno lake sehemu yake, na our lives, maisha yetu hayatakuwa vile vile yalivyokuwa. In Jesus mighty name. Nasema maisha yetu hayatakuwa vile vile yalivyokuwa. Maisha yetu hayatakuwa vile vile yalivyokuwa jana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi, Waebrania 11 mstari wa 3 nasema kwa imani tuwafahamu. Kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Haleluya. Mtu wa Mungu, ukisoma Biblia ya Kiswahili inasema ulimwengu, lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema limwengu, yani world, inaonyeshea wingi. Neno la Mungu lina uwezo wa kuumba ulimwengu wako sahihi. Si unaelewa? You can create your own world by the word of God. Haleluya. Una uwezo wa kusababisha mbingu duniani hapa. Una uwezo wa kusababisha mapenzi ya Mungu yakadhihirika hapa duniani. Una uwezo wa kuleta utukufu wa Mungu kwa neno la Mungu, kwa imani. Nasema kwa imani tuwafahamu. It's by that word. Ni kwa hilo neno ndio tunaweza tukafahamu. Tulijua kwamba ulimwengu ulivyoumbwa kupitia neno la Mungu. Lakini kwa imani ndio ilitufanya tukapata understanding of that very word of God. Lakini kwa hiyo hiyo imani tunajua pia kwamba huo ulimwengu uliumbwa. Biblia inasema na ameushika ulimwengu wote kwa neno la nguvu yake. Ameushika ulimwengu wote. Kila kitu unachokiona na usichokiona, kilichogunduliwa na kisichogunduliwa, vyote hivyo vimeshikiliwa na neno la uweza wake. Kama tulikuwa tunatafuta title, utaandika kujengwa na neno la Mungu au kuthibitishwa au kuthibitika na neno la Mungu. Kujengwa na neno la Mungu. Kujengwa na neno la Mungu. Si hilo neno linatusababisha kuelewa, kujua jinsi gani ulimwengu uliumbwa. Tunaelewa, oh, kumbe hizi frame zote za hii dunia zimeumbwa na neno la Mungu. Biblia inasema naye neno alikuwa ni Mungu. Alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa ni Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye au isipokuwa kwa yeye hakuna kitu kilichofanyika. Huyo neno la Mungu. Haleluya. Natamani tuelewe kwamba neno la Mungu ni msingi wetu sisi ambao tutakiwi kupotezea au tutakiwi kupoteza umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu tukipoteza umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yetu tulishaangamia. Yaani hapo sio kwamba tutaangamia, tulishaangamia. Kwa sababu utakumbuka story moja kwenye Biblia, Yesu alikuwa anaelezea kwamba kulikuwa kuna yule mwenye hekima na yule asiyekuwa na hekima. Mwenye hekima alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Inamaanisha nini? Alimwagia zege lake na kila kitu kwenye mwamba, akajenga nyumba yake. Wote walikuwa na project moja, lakini wako wawili. Kila mmoja anajenga nyumba. Mmoja akajenga kwenye mwamba, mwingine akajenga kwenye mchanga. Ilipokuja mvua, ilipokuja dhoruba, ilipokuja upepo mkali, ilipokuja vimbunga, ile nyumba kwenye mchanga iliondoka tu. Haikuweza kusustain, haikuweza kukaa kwenye yale mazingira. Why? Haiko rooted.
Kwenye mwamba. Msingi wake umeharibika tayari, kwa sababu uko kwenye mchanga tu pale, uko juu juu tu. Hakuweza kupeleka mizizi ya msingi wake mpaka kwenye mwamba. Na sisi wote tunajua kwamba Yesu ndiye mwamba, ndio mwamba wa kale, ndio mwamba imara. Yesu ndio neno la Mungu. Tunatakiwa sisi tu deepen, tuweke msingi wetu kwenye mwamba. Msingi wa neno la Mungu, msingi wetu tuweke kwenye mwamba ambaye ndio Yesu Kristo. Hapo hatuwezi kutikiswa na mambo yanaweza kutokea hapa duniani. Sio, unaelewa? Kuna vitu vinatokea hapa duniani sasa hivi, vingine tunavijua, vingine tunakaribia kuvijua, vingine tutavijua. Lakini kama hauna msingi wa neno la Mungu, kama msingi wako uko juu juu, upepo ukija tunayumbishwa, tunaondoshwa. Neno la Mungu linatuensure, linatupa uthibitisho, linatupa uhakika kwamba tukiweka hapo jengo letu, sisi tunatambulika kama hekalu la Bwana, si ndio? Sasa hamjui nyinyi kwamba ni hekalu la Bwana? Hamjui hekalu? Hekalu sio kijumba. Unaelewa? Hekalu sio kijumba. Hekalu ni jumba kubwa. Sema nyinyi ni hekalu la Bwana na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hamjui? Hekalu lako umeliweka kwenye msingi gani, mtu wa Mungu? Kwa sababu ni juu yako wewe kusababisha au kuhakikisha uimara wa hilo hekalu. Si unaelewa, mtu wa Mungu? Hilo hekalu halitakiwi kuyumbishwa upepo unapovuma. Halitakiwi kuyumbishwa dhoruba inapokuja. Kwa sababu neno la Mungu linakuthibitisha, unakuwa uko imara. Yesu akawaambia, ulipokuja upepo, ilipokuja dhoruba, ile nyumba ilikuwa imesimama imara. Neno la Mungu linapokuja kwetu linakuja kama kihakikisho chetu cha kusimama. Na si tuna uhitaji wa neno la Mungu katika kila hatua ya maisha yetu, kwa sababu neno la Mungu la juzi na la jana, hilo lilikuwa la jana. Kama vile unavyokula chakula. Unasema, mimi juzi nilikula bana, imetosha, imeshiba, yani imeshiba kabisa kamili, niko vizuri. Tunatiwa nguvu, tunaweza kusimama. Saa hizi raundi ninazopiga hapa na zile raundi tukisimama hapa tukaimba tukacheza, ni nguvu ya chakula. Ni nguvu ya chakula unachokula, mtu wa Mungu. Ni nguvu ya chakula kilichopo tumboni mwako. Ukikaa siku 13, yake 13 pale ndio dhoruba inakuwa kubwa. Upepo wa feni unakupeleka. Siku 13 bila chakula. Unaweza kutambaa. Amini ninachokuambia. Unaweza kutambaa. Kwa nini? Mwili wako kama hekalu la hapa duniani linakosa nguvu kwa sababu halijapata chakula chake. Hakuna uimara wa misuli. Chakula hakichakatwi tena kwenda kupeleka energy. Glucose haijawa imechakatwa. Ndivyo ilivyo roho zetu zinatakiwa kula on a daily basis. Kila siku unakula chakula sahihi kwa ajili ya kukuthibitisha. Kuna upepo unavuma. Mtu wa Mungu, kuna upepo unavuma huko. Kama roho yako haijalishwa chakula ikawa imeimarishwa kwenye msingi wa neno la Mungu, au upepo haudanganyi. Lazima tu utapelekwa sehemu fulani, utapelekwa. Ukiendelea kutokula utapelekwa tena, utapelekwa. Sasa saa zingine utapaa. Hatutaelewa utakuwa unaelekea wapi. Utakuwa unapaa tu kama tai. No.
Itakupeleka peleka dhoruba ya dunia hii. Remember, kumbuka kuna jambo ambalo lilizungumziwa kwenye Isaya 60. Usifungue, unaweza ukanakili tu. Nasema giza kuu litaifunika dunia, giza kuu, lakini wewe utainuka. Biblia inasema lakini wewe utainuka. Kwa nini unainuka? Kwa sababu nuru yako imekuja. Nuru ni neno la Mungu. Kwa lugha nyingine sisi tunakula nuru ya neno la Mungu. We eat that light. Ile nuru ndo inaifanya njia yetu inakuwa inaangaza. Hatuwezi tukakosea njia. Haleluya. Hilo neno la Mungu linatufanya sisi tuweze kuclaim sasa. Kumbuka pale juu tuliposoma ilisema na kuwapa urithi miongoni mwao waliotakaswa. Kuwapa urithi. Nasema hilo neno lina uwezo wa kuwajenga na kuwapa urithi miongoni mwao waliotakaswa. Namna gani tunaweza kupata vile vitu ambavyo Mungu ameviweka tayari kwa ajili yetu? It's by the word of God. Na hakuna cha kukudanganya. Hakuna atakayeweza kukudanganya kuambia hii ni imeenda hivi. Watu wa Mungu, tunaweza tukasikia haya maneno kwa muda mrefu sana. Tunaweza tukasikia kila siku. Nasema nilijua tu lazima msisitizo utakuwa ni neno. Nilijua tu. Sisi kanisani kwetu tunafundishwa neno. Nilijua tu msisitizo lazima itakuwa ni neno. Lakini kuna sehemu Mungu anakutarajia uwepo. Uwezi ukawa unasikia kila siku hichi kitu, kumbe ukadhani ni ulijua tu kwamba kuna sehemu Mungu anajaribu kucommunicate kwako. Kuna siku hiyo sauti itakuwa imekata. Kuna siku hiyo sauti imekata, uhalisia uko na wewe hapo. Pa. Sasa sijui utakumbuka nilijua tu ama utajaribu kutafuta ambacho ulikuwa unadhania kikoje. Kwa sababu uhalisia upo. Haleluya. Utashindwa kuclaim. Ndo baba yetu anatuambiaga hapa Bishop. Anasema mama fulani, hivi ile neno linasema kwa kupigwa kwake liko wapi? No, kuna siku utahitaji kusimama uko ana kwa ana na Goliati. Hivi utafanya nini? Kwenye mazingira hayo, unachojua ndio kinachotoka. Kama unajua hofu, hofu ndio itakayotoka. Kama unajua neno, neno ndio litakalotoka. Kama unajua mamlaka yaliyoko kwenye neno la Mungu ndio yatakayotoka. Lakini hapo umekutana ana kwa ana na mlima. Pale hatuombi. Yesu akasema utauambia mlima huu, sio utaomba. Mlima huu hapa utafanyeje? Nini utakachouambia ule mlima ni kile ulichokisikia na kukiweka kwenye moyo wako. Haleluya. Haleluya. Usoma katika Wakorinto wa pili, ikiwa namalizia, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Sitakusubiria, nasema lakini kwa kuwa tuna roho yule yule. Hii imesema ile ile, lakini ukiangalia kwenye ile rendering inazungumzia nafsi ya tatu, inazungumzia Roho Mtakatifu. Sasa, tuna roho yule yule wa imani, au wengine anasema ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa na aliamini. Kama ilivyo nini? Kama ilivyo, watu wa Mungu, kama ilivyofanyaje? Kama ilivyoandikwa. Roho yule yule wa imani, lakini kama ilivyoandikwa. You have to know kilichoandikwa ni nini, ili huyo roho wa imani anavyo function ndani yako iwe na uhalisia. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, na watu walikuwa hawaja. Nasema kama ilivyoandikwa na aliamini, na kwa sababu hiyo na alinena. Sisi nasi twaamini, na kwa sababu hiyo twanena.
Kilichoandikwa. Yesu anakutana na shetani katoka kwenye maombi. Yaani katoka kwenye maombi. Jamaa ana aibu huyu. Mtu katoka kwenye maombi yuko amejaa. Siku ya 40 usiku na mchana, anayekutana naye wa kwanza, nilidhania tu malaika wanakuja pale kan kan kan. Amna. Wa kwanza huyu hapa shetani anakuja kutafuta vitu vyake. Yesu alimwambia, kwa sababu shetani alimwambia imeandikwa. Kuna kitu shetani anaweza kukusemesha ukadhani ni Biblia kabisa. Watu wa Mungu tulijua hili neno. Kuna kitu shetani anakusemesha unajua kabisa hii ni Biblia na unaikote kabisa. Si ndio amesema? Mimi ninavyomwangalia yule kama mtu wa Mungu, si ndio? Kama Biblia kabisa hii. Shetani ametokea kwa Yesu, hana haya. Na kwa sababu shetani anaweza kufika, kafika kwa Yesu, rafiki yangu wewe hakukosi. Atakuja tu. Atakuja. Pale ndipo utakapojua kilichoandikwa ni nini. Kwa sababu na yeye anakuambia imeandikwa, na Yesu akamjibu imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo. Anasema akaja upande mwingine akamwambia imeandikwa, hata kutumia malaika wala mguu wako hautajikwaa, sijui nini. Si mnaelewa watu wa Mungu? Ana vifungu, lakini tofauti anachokifanya tu kitu kimoja tu, anakikwepesha kidogo. Lakini utaelewa kwamba kama una roho yule yule wa imani, unachokijua sasa kutoka kwenye maandiko ndio kitakuwa halisia na ataweza kukuambia uapply sehemu sahihi. Si mnaelewa watu wa Mungu kwamba neno la Mungu linakuwa halisia pale unapokutana na mazingira kama hayo? Yesu anamwambia imenenwa, tamsujudia Bwana Mungu wako tu. Mwingine anaweza akasujudu, sema asintatubu baadaye, si ndio? Si ndio? Na watu tulivyo na namna zetu hivyo. Mtu mwingine ana kiu ya mambo fulani hivi, mimi nina dream yangu na nini. Be careful. Hiyo dream yako hakikisha inaendana na neno la Mungu. Ili neno la Mungu linapojaribiwa, Biblia inasema na lile neno lilipojaribiwa ikatimia ile ahadi yake. Ilipo lazima hilo neno lije liwe tested. Yusufu alikuwa na neno la Mungu amelipokea, lakini kuna siku lile neno lilijaribiwa kwenye patience, kwenye uvumilivu. Ataweza kuvumilia huyu bwana siku zote hizi mpaka unatafsiria watu wanatoka gerezani, yani utaweza? Lile neno linapimwa pale. Lakini siku hiyo yule roho akamsaidia, yuko mbele ya mfalme pale. Utakuwa unajua nini? Nini unachojua ndicho kitakachofanya kitokee pale. Haleluya. Haleluya. Anasema lakini kwa kuwa tuna, ukisoma tafsiri hii imeandikwa, niliamini kwa hiyo nimesema, kwa roho yule yule wa imani pia tuliamini na hivyo tunasema. Kwa roho yule yule, hii tafsiri ya neno imemtaja kama roho yule yule wa imani. Watu wa Mungu, tufike mahali sasa tuweze kulileta hili neno la Mungu kwenye uhalisia, kwa sababu ndio msingi wetu, si ndio? Ndio msingi tuliosimamia hapo. Upepo hauwezi kutuyumbisha, hatuwezi kupelekwa na wimbi lolote. Ukisoma katika nyaraka ya Paulo anasema ili msiwe watoto mkiyumbishwa huku na huku. Neno la Mungu linatutaka tukue tukiwa tumeimarishwa kwenye huo msingi, tukue tufike hapo, kwa sababu hilo neno lazima litimize. Sema lazima, lazima litimize lile lilokusudiwa. Watu tunamalizia, fungua kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 mpaka 11. Isaya, the book of Isaiah 55 mstari wa 10 mpaka 11. Haleluya. Biblia inasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Inasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Hicho sio kinywa cha huyu anayesema hapa mbele, ni kinywa cha Mungu. Sema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote nililolituma. Mtu wa Mungu, neno la Mungu limeachiliwa, lakini halijaachiliwa tu liende lipotee, kwa sababu hilo neno haliwezi kupotea. Linasubiria utayari wako kushirikiana nalo hilo neno. Si unaelewa? Kushirikiana na hilo neno ili liweze kutimiza makusudi ya Mungu. Kwa muda gani? Mungu huyo haimzuii. Anasubiria wewe unafanya nini katika hilo neno. Unaelewa? Siku utakapoelewa, siku utakapokuwa, ndo pale kutakapokuwa na udhihirisho wa neno la Mungu katika uhalisia. Kwa sababu Mungu anavyosema, viumbe vinaugua vinasubiria kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Unafikiri wana wa Mungu hawapo? Siku watu tutakapoelewa nafasi zetu, tutakaposhirikiana, tutakapoliruhusu neno la Mungu kila siku ya maisha yetu, usichoshwe hata siku moja na neno la Mungu, yani ikakuchosha. Mimi nadhani nimechoka. Yani nimechoka kabisa. Kama kusoma neno nimemaliza. Hujamaliza wewe. Hujamaliza. Mtu wa Mungu, ni sauti ya adui ndio inaweza ikakuchosha. Usichoshwe hata siku moja kupata neno la Mungu kwa maisha yako, kwa sababu Mungu yuko anakusubiria. He's waiting for you. Mungu ana uvumilivu jamani. Hivi kwanza kunisubiria mimi na fulani na fulani mpaka uje unaitikia, mpaka uje siku hiyo unajisikia sawa, siku nyingine ujisikii. Una siku waga vinakataga hivi vitu, lakini neno la Mungu liko pale pale, linakutaka urespond, uitikie tu, uitikie tu kwenye huo msingi wa hilo neno la Mungu, uitikie tu ili kuweza kudhihirisha utukufu wa Mungu hapa duniani. Sisi ndo tunaudhihirisha utukufu wa Mungu hapa duniani, hakuna mtu mwingine, ni wewe na mimi. Hizi sio kazi za siku hizi unasoma sana neno, umekuwa mtumishi. Achana na hizo habari. Sio mpaka uwe mtumishi, wewe ni mtumishi huko ulipo popote. Jaza neno la Mungu kwenye moyo wako, mtu wa Mungu. Wakolosai 3:16 inasema, na neno la Kristo lijae kwa wingi. Unafikiri alikuwa anataka tujae iliweje? Sehemu nyingine inasema Kristo ajae kwa wingi mioyoni mwenu. Kuna namna tunatakiwa tufike sehemu tuwe tukisema neno letu ni kama Mungu amesema kabisa. Mungu mwenyewe kabisa amesema. Ni Mungu mwenyewe kabisa amesema. Kwa sababu gani? Hilo neno litasubiria. Mungu akilitoa litasubiria kutimiza makusudi ya Mungu hapa duniani. Haleluya. Litasubiria kutimiza na It's just a matter of time. Ni habari ya muda tu. Baadaye kama anavyosema Bishop, kuna watu wataanza kushangaa. Tumebadilisha jirani. Huyu ndo yule yule fulani. Ndo huyu, ndo huyo huyo. Na kwa kadiri kiasi gani unaweza ukafika ni kwa kadiri ya kiu yako tu, kwa kadiri ya njaa yako tu. Ni vile unavyoweza kuruhusu neno la Mungu kila siku una kiu. Tengeneza manjaa ya neno la Mungu. Wewe ni tengeneza njaa tu wewe. Sio mpaka siku uambiwe sasa leo utatufungulia kwa neno kwa kifupi na maombi. Utaanza kuwaza. Utapita pita YouTube. Angalau upate ile neno fulani hivi linasisimua. Alafu uanze ku practice na wewe kama unasisimua. Kama halijafunuliwa kwako, unaweza ukalizimua hilo likagoma. Unazimua, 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 linagoma. Halijafunuliwa kwako. Hauna hiyo tendency. Hauna hiyo tabia ya kuliruhusu neno la Mungu likapata nafasi. Lakini hilo neno la Mungu lina tendency kila siku lina down ndani ya moyo wako. Kama utalipa nafasi, kila siku litakuja, afu litafunguka. Boom. Alafu itakuwa ni jambo jipya. Unasema oh my God, oh my God. Alafu ghafla kuna mtu anatokea. Alafu unaanza wewe una share ulichoelewa. Alafu yeye anatoka pale anasema, da, nashukuru sana leo nimekutana na wewe. Nimepata majibu ya maswali yangu. Si unaelewa? Ndio inaanziaga huko kwenye mahusiano ya wewe na neno la Mungu. Uko kwenye msingi imara ambao unakusababisha uko pale. Something is changing. Something, kuna kitu kimebadilishwa kwa sababu neno la Mungu lina tendency ya kukupa heshima na utukufu. Linakupa lenyewe, sio unajipea. Sio nipe ukampea. Unapewa na hilo neno la Mungu, sauti ya Mungu inapokuja, kwa sababu ile sauti haitoki sehemu ya hovyo, inatoka sehemu ya utukufu mkuu. Hilo neno likija lina change your speech, inabadilisha hata usemi wako. Mtu ambaye alikuwa wa hovyo, neno la Mungu linaweza ikambadilisha akawa mtu wa maana sana. Mtu ambaye alikuwa hana mtazamo, hatazamiki, anaweza akapata vazi jipya. Neno la Mungu linabadilisha, linampa utukufu. Kuna vazi jipya unakuwa umevaa, watu wanashindwa kukuelezea vizuri, anasema yaani kuna kitu kimebadilika lakini hata siwezi kuelewa. Kwani umebadilisha nywele? Ah, hamna, niko vile vile. Siku hizi kama unapendeza, sio kwamba saa zingine sio kwamba umependeza. Kweli unaweza ukawa unapendeza, lakini kuna utukufu hivi. Kwa sababu umeruhusu neno la Mungu, utukufu hivi unadhihirika kwako. Ni kwamba wao hawawezi kuelezea katika maneno ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vimebadilika kuhusu wewe. Nasema tukija nyumbani kwako, yani tunasikia amani, yani amani. Anashindwa kuelewa. Wanadhani pale kuna nyimbo za amani tu. Hata kama kuko kimya au kuna kelele, amani ipo. Kwa sababu neno la Mungu lina reign kwenye mioyo yenu. Neno la Mungu linakaa pale. Unashangaa kuna watu kazini kwako wanakuja, wanakutembelea. Yaani unajua mimi najisikia tu, achana na wale wanafiki sasa. Na Mungu atakufunua macho. Kuna watu watakuwa wanajisikia ku draw close. Na ni kwa sababu anasema tukija kwako, yani kwa namna moja au nyingine lazima nitakuwa na amani tu. Lazima tu nitapata kitu ambacho kitanibadilisha. Si unaelewa? Ni neno la Mungu ndio linafanya hiyo kitu, watu wa Mungu. Na hilo neno haliwezi kufanyika kama hamna mtu atakayeweza kulisababisha likadhihirika. Tusitegeane, watu wa Mungu. Kila mmoja wetu ana nafasi yake kuliruhusu neno la Mungu. Wewe kuna watu wangapi wanakusubiria uweze kulielewa neno la Mungu, uweze kuwa msaada kwao, ili na wao wakawa msaada kwa wengine, ili na wale wakawa msaada kwa wengine, ili dunia nzima ifurike sasa, ifurike maji. Nasema kama maji yafunikavyo uso wa dunia, ndivyo nuru ya utukufu wa Mungu au ufahamu, maarifa ya neno la Mungu yatakavyofunika dunia.
Maarifa hayawezi kufunika tu, hayawezi kujump. Haiwezekani ikatokea tu maarifa ya utukufu wa neno la Mungu yanaweza yakaanza kudhihirika kwa mimi na wewe. Sema mimi na wewe. Sema tena mimi na wewe. Sema mimi na wewe. Mimi na wewe. Tusimame. Shangilie Yesu, shangilie Yesu. Shangilie Yesu, kama ni kwa ajili ya Yesu haya yamepoa sana. Shangilia Yesu. Biblia inasema katika Maombolezo 3:37, ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Ni nani asemaye neno likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Kuna namna sisi tukikaa kwenye nafasi zetu tunaruhusu lile aliloliagiza Bwana lifanyike katika mazingira yetu, na tuna uwezo wa kusababisha hii verse ikawa wazi kwamba hilo eneo. Tunaweza kukutaga sehemu fulani hivi, kuna vijiji tulishakwenda huko, wakatuambia, mmekuja eh? Sasa itabidi mkamuone mzee fulani. Ha? Kisa sema yule ndo nani hapa. Hiyo inatokeaga sana kwenye mikutano ya Injili ya huku mjini, si mambo hatuyaoni sana. Ingawa kwa maofisini sasa hivi ameshafika fika. Kama unakuta kuna mtu fulani yeye yani anairun ofisi yote kwenye mkono wake hapa hivi. Huko vijijini ndo kijiji kizima unakuta mzee fulani au bibi fulani, nendeni mkamuone. Ha, mkamuone. Kwa sababu yeye ndo kakaa pale nguli kwamba hamna mtu anafanya chochote isipokuwa mimi nimesema. Wana wa Mungu, sisi tunatakiwa tufike sehemu hiyo kwamba hamna mtu anafanya chochote kama si cha Bwana. Siuelewa? Kama si cha Bwana hamna mtu anafanya, kwa sababu hiyo mirija haipo. Tukae kwenye nafasi zetu za authority, sehemu za mamlaka, kwamba ni nani anayeweza kusababisha jambo likafanyika kama Bwana hajaliagiza. Ni nani asemaye neno nalo likafanyika? Sisi tuna uwezo wa kusababisha mambo yakafanyika, kwa sababu sisi tunasimama kwenye nafasi ya Bwana hapa duniani, tunamwakilisha. Hatuwezi tukamwakilisha kwa sababu tuna personality nzuri. Well, good. Unaweza ukawa na personality nzuri, lakini kwenye zile sehemu za mamlaka hawaangalii personality nzuri,